Tusalie katika nyenzo za siasa. Seneta wa Siaya James Orengo na katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna wameelezea matumaini yao kwamba rufaa iliyowasilishwa dhidi ya uamuzi kuhusu uhalali wa BBI itafaulu.
Vile vile mtazamaji, wakati huo huo, mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi amewataka viongozi wanaounga mkono mchakato wa marekebisho ya katiba kupitia BBI kuwa na subra badala ya kutoa cheche za maneno dhidi ya idara ya mahakama.
We want that after we finish the judicial process, we go back to the race of ensuring that the constitutional changes that have been proposed in the Constitution of Kenya Amendment Bill is passed by the people of Kenya.
Hata kama hatukufurahia hiyo uamuzi, lakini tupatiane fursa hiyo to exhaust hiyo appeals and so on. Court of Appeal isipotupatia haki yetu, iko Supreme Court, na niko na hakika at least one of them lazima itatupatia haki. Turudi kwa mambo ya referendum, tupate constituency na tupate pesa zaidi.
Na ni kwa nini wale ambao ni maadui wa handshake ndani ya serikali ya Uhuru wanapewa mamlaka ya kutunyanyasa sisi ambao ni partners katika hii safari ambayo tumechukua? Hatutaki mtu aturudishe nyuma kwa siku za kupigana, siku za kumwaga damu kwa sababu ya mambo ya uchaguzi.